Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafurahi wageni waalikwa wa spa mbalimbali, wanafunzi wetu wa zamani, alumni wazuri, wahitimu, wazazi, mabibi na mabwana, habarini za mchana tena. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafika mbali, naomba nichukue nafasi hii pia kuwatambulisha walioko mbele yetu hapa. Nitaanza na my far left. Naomba usimame. Huyu anaitwa Giva, ni mmiliki wa Saloon and Spa hapa Dar es Salaam. Ni rafiki yangu, tumesoma wote urembo na yeye amefanikiwa kwa kiasi chake kuwa kwenye hii industry. Ameajiri wanafunzi wetu na bado ameona wengine hapa atawaajiri. Kwa hiyo nashukuru Giva kwa kushirikiana na sisi wakati wote, miaka yote we've been together, tumekuwa pamoja na kutakia kila la heri. Ya saluni yake iko mtaa wa Ruvu, Mikocheni, Giva Beauty Spa. Nina ndugu yangu hapa. Huyu ni mteja wangu, rafiki yangu, amekuwa ndugu yangu, anaitwa Baby Sky wenye SNS, is it? Yes, but yuko sana behind us, anatusupport sana sana sana. Ni mpishi mzuri sana pia. Kama mnafuatilia Instagram yake, anafundisha mapishi, but ni mtu wa tasnia yetu hii ya urembo. Watoto wake ni wateja wetu wazuri sana, wanakuja hapa pia tunawafundisha kidogo kidogo wakiwa holiday. Yes, so tunashukuru sana kwa support yako. Leo media yake iko hapa inatusaidia kukava hili tukio. Kwa hiyo napenda kukushukuru. Nitamruka mgeni wetu rasmi mpaka hapo baadaye. Yeah. Tunatoa elimu yetu kwa kuzingatia vigezo vyote vinavyohitajika duniani katika hii tasnia ya urembo, na kwa kusema hayo, hapa katika chuo chetu tunatoa mitihani yetu binafsi pamoja na mitihani ya kimataifa kupitia bodi ya mitihani inayotambulika kimataifa ya City and Guilds kama Madam Lydia alivyoongea hapo awali, ambayo makao yake makuu ni nchini Uingereza na ambapo wanafunzi wetu wanaohitimu wana uwezo wa kufanya kazi popote pale duniani. Na tunao wanafunzi wengi tu ambao wamehitimu na kupata ajira nje ya nchi kwenye maspa na masaluni mbalimbali makubwa hapa nchini na nje ya nchi. Chuo kimefanikiwa kuongeza idadi ya wanafunzi kama madam alivyosema, na tuna malengo ya chuo katika udhahiri tufikishe wanafunzi 600 kwa mwaka 2025, Mungu akipenda. Changamoto: utambuzi wa kitaalam katika sekta hii ya urembo. Tumekuwa tukipata changamoto kidogo na tunaomba kuzileta kwako ili kama wizara muweze kutusaidia kulitatua. Kwanza napenda kushukuru kwamba mmeweza kututambua na kutupa usajili na NACTVET, kitu ambacho tulikuwa tunakililia kwa muda mrefu na mmetusaidia mpaka sasa hivi sisi ni part of vyuo ambavyo vinatambulika na serikali na tuko chini ya serikali. Kwa wazazi, mnapokuwa mnaleta watoto hapa msiwe na wasiwasi, tunatambulika, tunakaguliwa na tunapewa vibali vya kuendesha mafunzo yetu hapa. Lakini changamoto iliyopo, tunaomba wakaguzi wanaokuja kukagua vyuo vyetu, wanaokuja kukagua hizi salon zetu na spa zetu, kitu tulichokuja kukutana nacho ni wengi wao hawana taaluma ya urembo. Unakuta wanakuja watu kutoka ofisini au manispaa, hajui kitu chochote.
Kuhusu hii tasnia. Anaanza kuwa, yani analeta requirements nyingi ambazo kiukweli tunaona kwamba kuna upungufu, na tulikuwa tunaomba labda mlifikirie hili, mtushirikishe sisi wenye vyuo na wamiliki wa saloons na spa, tuunde mikakati, sheria, mitaala ambayo itaendana na kitu ambacho sisi tunakifanya. Hiyo ni changamoto mojawapo ambayo tumekutana nayo na naiwakilisha kwako. Pia tunaomba serikali iangalie sekta hii kwa ukaribu zaidi juu ya kutupatia udhamini kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga, maana ni wengi lakini wanakosa msaada, na sisi pia tunakosa msaada wa kutushika mkono kutoka serikalini. Kuna watu wanajitolea wanasomesha watu, lakini tungependa kuomba serikali pia ituangalie. Serikali ije na mpango mkakati kuweka vigezo vya uendeshaji na usajili wa vituo vya kutoa huduma za urembo kama nchi zingine, kwa sababu tunaamini kwamba urembo saa zingine ni kipaji, mtu anazaliwa nacho, mwingine anajua tu kusuka, mwingine anajifunza kitu mara moja anapenda, lakini changamoto zinakuwa zinatokea katika sehemu za kazi. Mfano, madam ameongelea issue ya massage. Massage imekuwa a very big issue in Tanzania, lakini massage sio kitu kibaya kikifanywa kisahihi na kitaaluma. Kwa hiyo sisi tunaomba mtusaidie kuelimisha watu waje wajifunze njia sahihi za kutoa hizi huduma, kuepukana kufungiwa spa zao na hizo huduma za masaji. Masaji sio kufanya hayo mambo watu wanaofikiria yanafanywa. Mtu anayejua proper massage na ethics za kazi, kuna vitu hawezi kufanya, na ndio kitu hapa Zurii Beauty Academy tunafundisha. Na nadhani mabinti waliopitia hapa wanaojua massage wanajua hivyo vitu. Massage is very sensitive, is very delicate. Ukimmasaji mtu vibaya, kuna sehemu unaweza ukamgusa mtu akafariki au akapata majeraha au akapata kilema. Kwa hiyo tunaomba watu waelimishwe. Hizi biashara Tanzania zipo siku nyingi, zimeanzishwa kwa sababu kulikuwa hakuna utaratibu, na ni vizuri ziwepo kwa sababu watu wanataka huduma, lakini unapoenda kumfungia mtu bila kumwelewesha inakuwa pointless. Ni vizuri watu wanaoenda kuwafungia, je, wanajua wanachoenda kuwafungia watu hizo huduma, au wanavyokuja kukagua wanajua wanachokagua? So sisi tunaomba tushirikishwe, narudia tena, katika kuandaa mkakati ambao utatulinda wote waendesha saloon, spas na tunaotoa huduma hizi za masaji, especially kwenye upande wa kuelimishana. Nadhani mtu akishaelimishwa inakuwa rahisi kufanya kazi in the right way.
Mkurugenzi wa Zurii Beauty Salon, mkuu wa chuo, mdogo wangu Giva na mama wangu hapa kipenzi, na wageni waalikwa wote pamoja na wahitimu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Grace Mbilinyi, ni mkurugenzi msaidizi usimamizi wa rasilimali watu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kama alivyosema mkurugenzi Justina, aliyekuwa mgeni rasmi wetu ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, ambaye alitamani sana kuwa na sisi na alikuwa anataka, naye ni mwanamama shupavu sana. Alikuwa anapenda sana kuungana na sisi, lakini majukumu ya kikazi yakawa kidogo ya ratiba zimejichanganya. Yuko na hawa development partners wakiwa wanaongea na Mheshimiwa Waziri pamoja, jana walikuwa Zanzibar na leo wako hapo, kwa hiyo wanaendelea. Lakini kama singekuwa ratiba imeingiliana, tungekuwa leo na mama yetu Caroline Nombo ambaye ndiyo Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kila kitu ili usigombane na serikali ni lazima maadili Ya Watanzania, ya Afrika yazingatiwe. Lakini yatazingatiwaje? Lazima ujengewe uwezo. Huwezi kujengewa uwezo vichochoroni. Lazima ujengewe uwezo mahala salama kama hapa ambapo hata NACTVET wameshawasajili chuo cha Zurii. Kwa maana sisi tumeshakubaliana na ile mitaala ya Zurii kwamba ina vigezo vyote vya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo sasa ni mtu mwanachuo akija hapa atakuwa mahala salama. Kwa hiyo mimi ili kuepukana na kufungiwa fungiwa na serikali, kwa sababu hizo spas zenu ambazo zinafanya massage lakini zinakiuka maadili ya Mtanzania, na waomba, natoa wito kwa Watanzania wenzangu, na chuo hivi vinatoa sio kwa mtu ambaye ni form 4, ni kuanzia darasa la ngapi? La 7, ili mradi tu ajue kusoma na kuandika. Atakuja atapata uzoefu mzuri, akienda kule atafanya yale ambayo hayakinzani na maadili ya Mtanzania. Tupo pamoja jamani? Nawaomba sana, ndio maana nasema hata nilivyomsikiliza Giva Spas, na yeye pia amesoma na anaendelea kujifunza, kwa sababu vitu ukitaka kuendelea kuwa wa zamani, wewe endelea na vile vitu vyako vya zamani. Vitakuja vitu vipya, bado wewe unapamba kizamani, bado wewe unafanya massage kizamani, bado unafanya vitu vyote vya urembo kizamani. Watu watakufanyaje? Watakukimbia na hutopata wateja. Leo hawa unaona kama maarufu, ni maarufu kwa sababu ya biashara wanaoifanya. Wanazingatia maadili na wanamjali mteja. Sawa eh? Na hawaiti vitu ambavyo vinakiuka maadili, na pamoja na hayo wanaita vitu ambavyo sio fake. Watu wengi wanaogopa gharama, wanaleta vitu feki. Sasa ukileta vitu feki, mteja akija kutumia hata arudi tena kwako. That's why wengine mpaka leo unaona bado wanaongelea Zurii, ataongea Giva Spas, ataongelea Zurii, na wengine wazuri wengi wako hapa wanaendelea. Kwa hiyo ili biashara yako iendelee kuwa nzuri, na washauri na nyinyi wahitimu mnavotoka hapa, naomba mkazingatie. Na vizuri zaidi, Zurii Beauty Academy wamesema wanaendelea kwenda na ninyi mpaka mnakokwenda. Mkiomba usaidizi wataendelea kufanyaje? Kuwasaidia. Wewe umeshaona wapi chuo cha namna hiyo? Lakini wanafanya hivyo sio kwamba ni ngeni, ni kwamba wamepata exposure, yani wamepata ile exposure kutoka nchi za wenzetu, kwa maana kwamba Tracer Study inaanzia hapo hapo. Wewe ukishamtoa mwanachuo wako, hebu muangalie anakokwenda. Kama anaweza kufanya consultation kwako, mpe nafasi afanye consultation ili aendelee kuwa bora. Sawa kina dada warembo, mmenielewa eh? Kwa hiyo naomba tuendelee kujifunza, usichoke, kwa sababu kuna mtu mwingine anaona nikiuliza nitaonekana mimi mshamba. Sasa wewe haribu ili uonekane mshamba zaidi. Unaona, kwa sababu kuna makeup zingine mtu anaweza akakufanyia mpaka watu wakakushangaa, wewe umewezaje hata kutoka ndani? Hivyo ulivyo, unaona, ni kwa sababu hajapita kwenye zile shule. Kile kitu ili kile kizuri ni lazima upite kwenye shule. Na tunamshukuru sana na nampongeza sana Madam Justina na timu yake ambaye ameamua kuanzisha hichi chuo hapa Tanzania. Ni kweli na mimi nikiri kusema kwamba ni miongoni mwa vyuo bora Tanzania na kimataifa. Kwa hiyo naomba waendelee kukaza, waendelee kuboresha, waendelee kufanya reviews na updation mbalimbali ili kiendelee kuwa cha kisasa na wanafunzi wajae zaidi. Kutoka wanafunzi watatu, kwa maana wale sita na wale watatu wa kuwadhamini wenyewe na watatu wa kujidhamini wenyewe, mpaka kufika 300 sio mchezo. Hiyo brandi mliojiwekea, Mungu aendelee kuwasaidia, muendelee kuwa bora zaidi. Nimeona pamoja na mazuri yote ya chuo yaliyofanyika, lakini zipo changamoto chache chache ambazo kama tatu nadhani sisi kama serikali tunazipokea, kwa maana ya kwamba kuzifanyia kazi yale maeneo ambayo serikali inatakiwa kufanyia kazi. Kwanza nipongeze kama tunayo NACTVET, kwa maana hivi vyuo vya ufundi stadi na tayari wameshajisajili, pongezi sana. Lakini niwatake na watu wengine wanaofanya vitu vya ujuzi na ufundi stadi wajisajili, wasifanye vitu kiholela. Tusifanye vitu bila kufuata taratibu za nchi yetu. Sheria zimewekwa ili watu tuzifuate. Kwa hiyo kama umeanzisha kitu chochote ambacho kinatoa any skills, tunakuomba ujisajili. NACTVET ipo kwa ajili yetu, tufanye hivyo ili tufuate taratibu, ili tusikiuke miiko na maadili ya Mtanzania na mwishowe tuishie sasa kufungiwa zile ofisi zetu. Hakuna mtu anayependa mtu afungiwe, lakini tunaomba pia tufuate maadili ya nchi yetu, kwa sababu tusipofuata maadili tutafikia sehemu ambayo haitakuwa nzuri kama nchi.
Lakini pia ameongelea suala la wakaguzi, hili nalo nimesema tumelipokea, kwa maana wakaguzi kujengewa uwezo, na wao pia kama wataalamu wenye hizi ofisi washirikishwe kwenye uandaaji wa mitaala. Yaani kwenye mitaala hiyo ni utaratibu wa kisheria. Mtakapoanzisha chochote kinachohusu mitaala, lazima muwashirikishe wadau wale wanaohusika. Kama tulivyofanya kwenye mitaala yetu ya elimu, mmesikia tumeboresha juzi, wadau wameshirikishwa kwa kiwango chote. Kwa hili nalo tunalipokea na tutawashirikisha ipasavyo. Kwa sababu lengo la serikali ni hicho ambacho mnakifanya. Kwa hiyo lengo letu serikali kuwatia moyo watu wa sekta binafsi ambao wanataka kufanya kutimiza yale malengo ya serikali, ikiwepo kujikita katika masuala ya ujuzi ili ajira ziongezeke kwa Watanzania na wananchi wetu wote ambao wameshamaliza na wako nyumbani ili wapate kujiongezea kipato. Kwa hiyo hilo tumelipokea dada Justina na litafanyiwa kazi, na ndio utaratibu wa serikali kuwashirikisha wadau. Kwa hiyo wadau watashirikishwa sana. Kuhusu udhamini wa wanafunzi, tunalipokea. Changamoto najua ni fedha, lakini tuseme tumelipokea.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.